Maisha ukiangalia wakati mwingine kuna kipindi ambacho ukiangalia nje unaona kwamba kuna giza. Haimaanishi kwamba asubuhi haitafika. Maisha yako ndiyo yanaweza kuwa yamejaa giza, hauoni mwangaza wa kutokea. Ningependa kushauri kwamba wakati unaona kuna giza, kuna mwangaza. Wakati ambapo unaona kuna giza, kuna mwangaza. Ni kipindi cha Kisima cha Matumaini. Nimekuwa nikisoma kitabu cha Esta 2:15. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Mimi ninakuombea mwezi huu wa 4, Mungu akupe kibali machoni pa wote watakao kuona katika jina la Yesu. Mwezi huu wa 4 Mungu akupe kupendelewa, kusikilizwa na kupokelewa kila mahali ambapo utakuwa unaenda. Mwezi wa 4 huu ukawe ni mwezi wa baraka na kibali chako. Ukawe mwezi wa kupendelewa. Naye Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Ukiwa na kibali, wote wanaokuona wanakupendelea tu. Watakapokuwa na kuangalia, wanakusikiliza, unasikilizwa, unapokelewa kila mahali unakokuwa unakwenda, kwa sababu kibali cha Bwana kipo juu yako. Asubuhi ya leo ndani yangu nimesikia kusema na mtu mmoja tu, sio watu wengi. Kupitia ujumbe huu, ninaamini huyo mtu ni wewe. Kama ulimwamini Mungu katika mambo madogo na akafanya, mwamini pia katika mambo makubwa atafanya. Ndani ya Kisima cha Matumaini siku ya leo, na kushauri wewe mpendwa, kama ulimwamini Mungu katika mambo madogo na akafanya, mwamini pia katika mambo makubwa atafanya. Huenda Mungu alitangaza ataitengeneza imani yako kupitia yale mambo madogo ambayo uliweka imani kwake, na kwa imani hiyo akakusaidia sana. Mungu alijua mbele yako kuna vitu vikubwa vinakuja. Mungu alijua mbele yako kuna mambo mazito yanakuja. Mungu alijua hilo ambalo kuvukwa kwako kunahitaji imani kubwa kwa Mungu kuliko mazingira uliyopitia. Ile imani uliyomfanya Mungu afanye jambo lile dogo, imani hiyo hiyo unaweza kuitumia hata kwenye hilo unalolifanya siku ya leo. Usikose imani, usikose kuwa na amani moyoni. Unaweza kuitumia hata kwenye hilo linalokunyima usingizi. Natumai labda mtu mmoja hajanisikia. Yule Mungu aliyekufanyia mambo madogo kwa yale wakati ambapo ulikuwa unamwamini kwa hayo madogo, mwamini pia katika makubwa ambayo yanakusumbua. Huenda Mungu alitangaza na akatangulia itengeneze imani yako kupitia vile vitu vidogo vidogo ambavyo uliweka imani kwake, na kwa imani hiyo akakusaidia sana. Huyo Mungu alijua mbele yako kuna vitu vikubwa vinakuja. Kuna giants, kuna magoliati yatakuja mbele yako. Yanahitaji mtu ambaye ana imani kubwa. Yanahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kufikiria kama mambo ya kiungu. Mungu alijua mbele yako kuna jambo zito ambalo kuvukwa kwako kutahitaji imani kubwa kwa Mungu kuliko mazingira unayopitia. Ile imani iliyomfanya Mungu afanye jambo lile, imani hiyo hiyo unaweza kuitumia hata kwenye hilo linalokufanya ukose amani, ukose usingizi, kuitumia hata kwenye hilo linalokunyima usingizi. Msikilizaji, Biblia inasema kwenye kitabu cha Samueli 17:37, Daudi akasema, Bwana aliniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, akaniokoa na mkono huyu Mfilisti.
Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Wengine magoliati wao ni masomo. Wana kiu cha kusoma, lakini wakiangalia mazingira ya kwao hakuna school fees. Hata hakuna ng'ombe ya kuuza, hakuna mbuzi, hakuna kondoo. Wazazi labda wanaishi kwenye mazingira ambayo hayapendezi, kwenye nyumba za kukodi, wanapigiwa milango usiku na mchana, wakiambia hujalipa rent, hujalipa rent. Wanafungiwa hata milango na wale ambao ni wenye zile nyumba. Wengine magoliati wao ni ugonjwa umewasumbua miaka mingi kwenye nyumba zao. Wanakaa hivi, wanakaa wako na mgonjwa kwenye hiyo nyumba, miaka nenda miaka rudi, wanakosa amani. Hiyo ni Goliati inawasumbua. Wengine Goliati wao ni umaskini, umewatesa, ulitesa babu yao, ukatesa baba yake, na hata yeye anapitia katika mazingira kama hayo. Daudi anamwamini Mungu hata alipokutana na simba na dubu, na hata alipowaua simba na dubu, alijua kwamba sio nguvu zake zimempa kushinda, bali ni ile imani iliyokuwa nayo kwa Mungu. Hata alipopita kwenye jambo gumu, hata alipokutana na Goliati, alitumia imani ile ile aliyoitumia kwa simba na dubu, na imani hiyo hiyo ikamuokoa na mkono wa Mfilisti. Mimi sijui Mfilisti yupi ambaye anakuhangaisha. Ni mchawi, ni mganga, ni watu ambao wanaenda kwenye ushirikina, wanaenda kwenye Illuminati, wanaingia katika miji ambayo namna hiyo inatumia. Wewe maeneo ambayo unaishi ndani, unaoperate ndani, hujui wakina nani walipita ndani. Miungu wa pale labda ndio wanakutesa. Yule Mungu aliyekuvusha kule atakuvusha na kwenye hilo. Kama ulimwamini Mungu akakupa mtaji, basi usiache kumwamini hata katika vita hivyo vya uchumi na biashara yako kuyumbayumba, atakusaidia. Hayo maono Mungu alikupatia sio bure, au huo msukosuko unaopitia ndani sio bure. Kama ulimwamini akakupa mchumba, hata kama leo mahusiano hayaeleweki, amini tu kwamba atakusaidia na kukupa ndoa. Atakupa ndoa. Atakupa ndoa. Alikupa mchumba, atakupa ndoa. Amekupa watoto, hautawazika. Wataishi kuona ukuu wa Mungu. Unajua wakati mwingine vifo vya ghafla, watoto wanazikwa na wazazi sio kitu cha kawaida. Wazazi wanafaa kuweza kuona watoto wao wakikua, wakipata ndoa. Nimekuombea leo, Mungu ninayemtumikia ayafute machozi yako na kukupa kicheko. Nimekuombea leo, Mungu aondoe aibu kwenye maisha yako. Mungu aondoe aibu, akakupatie kibali. Esta 2:15. Aye, huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Wacha ukapate kibali kwa wote watakaye kuona mwezi huu wa 4. Ukapendelewe, ukaweze kusikilizwa na kupokelewa katika mji utakao kanyaga ndani. Wacha mwezi huu wa 4 ukawe ni mwezi wa baraka zako na kibali. Pana sauti ya mvua tele mwaka huu. Naitwa Cantona Joseph na hiki ni Kisima cha Matumaini. Asante na karibu.